Katika mazoezi ya mwisho ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba. Kushoto kwangu niko na mkurugenzi wa mashindano ambaye amechukua ofisi kuelekea msimu mpya unaokuja ukiwa ni msimu wako wa kwanza, Bwana Ibrahim. Hapa Kaitaba tumeshakuja mara 18 tokea msimu 2007 na tumefanikiwa kushinda mara 15. Yapi matarajio yako ikiwa ndo unaingia ofisini kwa mara ya kwanza unakwenda kuratibu mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2024 2025?
Kwanza nashukuru wanayanga wamenipokea vizuri kabisa. Mimi nilikuwa nikifanyia kazi hapa msimu uliopita. Matarajio yangu kuelekea msimu wa 24 25 nikiwa na Young Africans ni kufanya vizuri, na kufanya vizuri kunaanzia katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kagera Sugar. Kwangu ni mchezo ambao kidogo uko na hisia nyingi kwa sababu nilikuwepo hapa msimu uliopita na sasa hivi niko Young Africans. Kwa hiyo jukumu langu la kwanza ni kuhakikisha kesho Young Africans tunaondoka na alama tatu. Haijalishi idadi ya magoli, haijalishi itakuwaje, lakini la msingi kabisa ni kuondoka na alama tatu. Mechi ya kwanza kabisa ya msimu kwa Young Africans, ya pili kwa Kagera Sugar. Tumewaona, mwalimu na imani amewaona pia wanavyocheza, kwa hiyo ana vingi vya kuvifanyia kazi na imani kesho Young Africans tuna uhakika wa kuondoka na alama tatu.
Unajisikiaje kurudi tena Kagera kama nyumbani hapa?
Na kama nilivyokuambia mwanzo ni roller coaster emotions ile juu na chini. Wamenitoa nikiwa na kikosi cha Singida Big Stars msimu juzi, wao msimu jana wameniheshimisha, walinipa nafasi kubwa kabisa ya uongozi katika klabu yao kwa mara ya kwanza kabisa wanaajiri mtu kutoka nje ya kampuni yao kwa ajili ya kuwafanyia kazi, na nilifanya ilivyotakikana, nilileta ile ambacho kilihitajika kwa wakati ule. Lakini sasa hivi pia Young Africans wameniheshimisha sana. Young Africans ni timu kubwa, sio tu Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Nimeona mapokezi yaliyotokea leo. Mimi binafsi kuna muda machozi yanilenga, sijawahi kukutana na kitu kama kile. Kwa hiyo na matarajio makubwa sana na Young Africans, na imani hata wao pia wana matarajio makubwa sana na mimi, na kuelekea mchezo wa kesho hivyo vitu vitaanza kujionyesha.
Huyo ni Ibrahim ambaye ni mkurugenzi wa mashindano ya klabu ya Young Africans akijaribu kueleza kile ambacho anafikiria kuelekea mchezo hapo kesho. Ikumbukwe hapo awali alikuwa mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Kagera Sugar ambao tutamenyana nao hapo kesho, ukiwa ni mchezo wa 36 tokea 2007, ambapo kama utafanikiwa kushinda basi utakuwa mchezo wa 27 wa ushindi kwa kipindi chote hiki ambacho tumekuwa tukicheza dhidi ya Kagera Sugar. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amewasisitiza na kuwaomba sana mashabiki, anasema kwamba matokeo yote ambayo tumekuwa tukiyapata yanatokana na mchango mkubwa wa mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza uwanjani na kuipa hamasa klabu ya Yanga. Tukutane Kaitaba hapo kesho majira saa 11. Mimi ni Priva Biudishai.